Yaani nyota ya Diamond na Harmonize, ya Harmonize ni kali. Yaani nyota ya Diamond na Harmonize, ya Harmonize ni kali. Na ndio maana mwenye nyota kali huyo Diamond akampenda Harmonize na hatimaye ameachana naye Harmonize, bado nyota inaendelea kufanyaje? Inapepea.
Niambie katika hao wote wawili hao, mmoja ambaye katoa ngoma yake imeishi miaka miwili. Mmoja tu. Anitajie mtu yoyote hapo kama Diamond au huyo Konde Boy ashai kutoa ngoma imeishi miaka miwili.
Mnahangaika nyinyi na uchawa wenu, au machawa wa Mondi tunawaweka kwa kibubu. We, tatizo nini? Usiwe tuzungumze vitu viko wazi. Mbona mnataka kumletea figisu figisu mtoto anakosea nini mtoto wa Harmonize?
We mama we, vinapanda bei kila siku vitu vina anyokie. Blood Key hapa unaangalia PTVTanzania original sniper Mumbai.
Nani mkali kati ya Harmonize pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz? Kwa hiyo mashabiki hawa watatu watazungumza hapa, au sio? Eh bwana, nianze na Rahimu Kibega. Rahimu Kibega, hali gani?
Safi, niambie.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh. Eh bwana, sawa, twende kwa Bakari hapa. Bakari, hali gani?
Poa poa.
Unyama ni mwingi.
Ah, fresh baba.
Sultan, mambo vipi?
Sana sana.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sawa, jambo kubwa ni kwamba nani mkali kati ya Diamond Platnumz lakini pia Harmonize?
Tulifanya kitu kimoja, tulifanya kitu kimoja. Tumekuja kwenye chati ya mziki tukamkuta Diamond anafanya vizuri. Sawa. Harmonize kwa ubishi akawaambia mimi naweza kufanya kama yule, wakapinga. Akafanya kama yeye. Alipoweza wakasema anamkopi Diamond. Si mlisema siwezi kufanya kama yule? Sawa, amkasema anamkopi Diamond. Ah, mlisema siwezi kufanya kama Mondi. Nimefanya, mnasema namkopi. Tukamweka pembeni mtoto wa Kigoma. Tukarudi kwenye umakonde wetu. Tukagonga Zukulumba, ngoma imechola. Tukatoka hapo tukaenda tukagonga Naija Style, tumewasumbua. Tumetoka hapo tumeenda tena South Africa nyumbani. Tumekuja tumegonga mapiano, makwaito, manini, tunawasumbua. Mnataka tufanye nini? Tuimbe malimba? Tugonge sindimba, si ndio tutawakalisha kabisa? Ikiwa kama mziki wetu wa singenge mmeuleta, mmeubadilisha na kuita singeli. Mziki wetu wa singenge mmeuchukua, mmeubadilisha, mmeufanya singeli. Singeli. Ngeli neno la kiuni tu.
Wameubadilisha kina nani?
Singeli, singenge hiyo. Haya, je, tukija tukimba na malimba, tukija tukigonga na sindimba, tunawaficha shughuli kuisha kufingi. Babu, Harmonize mambo mengine waambie wakae wafanye mambo yao, watapoteza muda.
Kina nani hao sasa?
Hawa hawa nilokuwa nao hapa na wengine wako pembeni huko.
Upande wa pili hao.
Wamuache afanye mambo yake, mtoto wa kiume Rajabu, Konde Gang, Konde Asla mnyama.
Kwa hiyo mzee wa Zuena akwisha habari.
Hajaisha, ila kufuata moto wetu ajipange sana, akusanye tena kijiji cha machawa wengi mpaka Marekani, alafu ataona shughuli.
Mwambino huyo.
Tuko hapa, labda wanaotusapoti ndio wagaili kutusapoti sisi. Wanaosapoti kazi za Harmonize wagaili kumsapoti Harmonize, sio kwa nguvu ya mtu mmoja, kwa sababu hata yeye aliweza kumsapoti Harmonize, alitegemea sapoti ya watu wengi, na ndio maana wakati anamtoa Harmonize alienda kwa watu wakubwa akawaambia nataka nimsapoti dogo, nyinyi ndio mtampushi. Inakuwaje? Wakaambia tuko tayari. Wakampushi. Unadhani peke yake angeweza kumpushi? Nikuulize wewe, WCB, wasanii unaojua wewe WCB ambao wametoka kupitia WCB Radio, WCB Wasafi TV wangapi kama sio Zuchu tu? Harmonize katambulishwa Clouds, Diamond katambulishwa Clouds, Rayvanny katolewa Clouds, Zuchu sijui na nani au wengine wote au sijui akina Dalini wametokea Clouds. Nani alosimamishwa Wasafi kama sio Zuchu tu? Wewe unataka kuniambia mimi kwamba namna gani ni aje ni vipi? Mimi sikuelewi. Penye ukweli tuwe wa kweli bro. Yale mambo mengine dogo ashakuwa mtu mwingine. Wajipange sana, wafanye kazi, wasimwangalie Harmonize atawaumiza kichwa, kwa sababu Harmonize hawaangalii wao, anaangalia mbele. Wao wanakaa wanamwangalia wa nyuma, mlomuacha mnaanza kumwangalia anakuja mbio. Watulie wafanye kazi.
Kwa hiyo sasa hivi WCB kule kwa Diamond Platnumz wanatetemeka wanapomuona Makonde.
Yaani kutetemeka kwenyewe huko ni kwa ajabu mno.
We.
Mpaka hawa si unaona akina Beka bado wanamhangaika Harmonize anawahangaisha. We huyu Beka huyu ana pikipiki kubwa hii WCB babu hii. Anakuja hapa anakuja tu anahangaika na mtoto wa Harmonize Konde Boy wa kuchanja mzee wa Ndonya. So mtu yule lile zombi jini litakusumbua.
Ticha Konde.
Ticha Konde. Jeshi, ah? Jeshi say Ticha Konde.
Mzee wa kukohoa, mzee wa kukohoa.
Ya.
Kwa hiyo unapomzungumzia Harmonize unamzungumzia wakati uliopo. Unapomzungumzia Diamond unamzungumzia wakati uliopita. Diamond sasa hivi anafanya mziki sehemu yake ya starehe, sio kwamba shida.
We.
Sawa. Harmonize anakimbia anatafuta level za Diamond. Diamond anakimbia anatafuta level zingine. Lakini je, kwa level hizo anazozifikiria Diamond ataendelea kuzikuta? Na je, Harmonize level anayoifikiria Diamond ataifuata? Kwa hiyo ukiangalia Harmonize ana uwezekano wa kuifuata nafasi ya nani? Ya Diamond. Sawa, ila Diamond ana kazi ngumu ya kufuata nafasi za watu wengine, akina Chris Brown, akina Burna Boy, sawa. Ila Harmonize atafuti nafasi za kina Chris Brown, anatafuta nafasi ya Diamond. Sijui unanielewa?
Nyumbani hapa, nyumbani nyumbani.
Kinyumbani nyumbani tayari anatafuta nafasi ya Platinum. Kwa hiyo Platinum ana nafasi nyingine, Harmonize ana nafasi nyingine.
Mkurugenzi wa mziki Diamond ameandaa nyimbo zaidi ya 75.
Wewe mkurugenzi wa muziki ni Mondi.
Yaani huyo ndio teacher wa mziki Tanzania hii.
Bwana, wewe unaizungumziaje? Ni kweli kwamba Diamond Platnumz ndio mkurugenzi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Mkurugenzi wa mziki wa nini kwanza, atafsiri vizuri.
Labda wa Injili.
Wewe unasema
Labda mkurugenzi wa muziki wa Injili.
Diamond.
Yes.
Lakini sio muziki wa Bongo Flava.
Yeye mwenyewe kaukuta.
Okay.
Sasa anakuwaje mkurugenzi yeye?
Wewe Bakari kama anayeyusha hivi.
Ah, Bakari si chawa.
Eh?
Bakari chawa.
Bwana wewe ni chawa.
Hakuna chawa.
Hii pikipiki mbele ina WCB hiyo.
Sawa, sisi ni mashabiki, sisi ni mashabiki wa Diamond.
Wewe peleka kamera kwenye pikipiki hapo, ina nembo ya WCB hiyo hapo hiyo.
Sisi ni mashabiki wa Diamond. Sisi ni mashabiki.
Ngoja Rahimu anasemaje?
Chawa huyo.
Unasemaje?
Hiyo pikipiki ina nembo ya WCB hiyo hapo mbele hiyo hiyo.
Hiyo mbele hapo.
Eh, hiyo mbele nembo ya WCB. Huyu chawa.
Bakari ni chawa.
Chawa. Sasa ina WCB hiyo hapo.
Okay.
Kwani mimi nikivaa jezi ya Yanga mimi nitakuwa mshabiki wa Yanga, si ndio? Nikivaa jezi ya Simba sitakuwa mshabiki wa Simba. Huyu chawa ndo maana pikipiki yake hiyo na WCB, na hii pikipiki yenyewe inaonekana imetoka WCB. Haya, mi umeona Konde Boy, hakuna, sina hata tatu ya Konde Family, Konde Gang, labda tatu ya bibi ndani chale kutoka kukaya Yemeni.
Sawa. Bwana Bakari, wewe ni chawa wa WCB.
Mimi ni mshabiki mkubwa wa Diamond. Ni mshabiki wa Wasafi, ni mshabiki wa Diamond Platnumz. So the best number one Diamond Platnumz.
Unamshabikia mwanamuziki ambaye anakopi na kusample nyimbo za watu?
Hatuwezi kukopi nyimbo ya aina yoyote. Hauwezi kukopi nyimbo ya aina yoyote katika nyimbo zote zitakazotoka bamba tu bamba. Na kama ingekuwa ni nyimbo za kukopi zingekuwa za ovyo. Zingekuwa za ovyo, zingekuwa hazina nguvu, zingekuwa hazisikilizwi, haziangaliwi na zingekuwa zisingewaumiza wasanii vichwa. Lakini ni nyimbo kali zinazotoka, na ndio maana nimekwambia wewe subiri. Hii 2023 utaona nyimbo gani zitatoka. Zikipungua sio zaidi ya nyimbo 55 ndani ya mwaka huu, kwa sababu mwaka wa nyuma hapa 21 22, sawa, kidogo mtu alikuwa yuko busy na mambo yake mengi, kwa sababu ni mchumi ambaye anatengeneza mazingira ya kuingiza fedha. Sawa. Sasa mimi nawaambia kabisa kwamba wakai attention, waandishi wa, yani wakai attention, wasanii mnao wategemea kuwa ni wakubwa Tanzania, wakai attention, nyimbo anazozitoa Diamond ni hatari, zitawashusha kimziki kabisa kabisa wasipoangalia.
Sawa sawa. Bwana, inasemekana kwamba kwa mwendo huu ambao Diamond Platnumz anao, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba mwaka umeanza Diamond Platnumz ameachia ngoma mbili. Harmonize hajafurukuta kabisa kwamba wasanii wajipange kwa huu mwendo wa Mwambino.
Mwaka huu mwaka wetu, tuna zambi tumetubu. Hawa machawa tunawachanga changa, tunawatosa kwa kibubu. Hawana ishu babu, miaka buku. Au vipi? Tunapozungumzia ndani tunamzungumzia Harmonize. Sijui unanielewa? Huwezi kutoka kwenda kwa jirani bila kutokea kwako. Harmonize anafanya vizuri ndani, ngoma imenyanyua. Tunaenda kupambana huko huko ambako yeye anahangaikia huko, shughuli inaenda huko. Lakini unapozungumzia sasa hivi, unapozungumzia ndani, top unamzungumzia Konde Boy, Konde Asla, Konde Mnyamwezi, Konde Gangster. Babu, yule Makonde sio mtu. Kile kiumbe kingine bro.
Nini hilo?
Sio lile jini zombie. Sio unanielewa? Ndio maana huyo Harmonize, yani unapozungumzia huyo Diamond amekuja kumpenda Harmonize, nyota yake mtoto ni kali. Yani nyota ya Diamond na Harmonize, ya Harmonize ni kali, na ndio maana mwenye nyota kali huyo Diamond akampenda Harmonize na hatimaye ameachana naye Harmonize, bado nyota inaendelea kufanyaje? Inapepea. Mnahangaika nyinyi na uchawa wenu, au machawa wa Mondi tunawaweka kwa kibubu. We, tatizo nini? Usiwe tuzungumze vitu viko wazi. Mbona mnataka kumletea figisu figisu mtoto anakosea nini mtoto Harmonize? Penye ukweli tuwe wa kweli, penye fitina tuziweke pembeni kwa sababu ni dhambi. Sijui unanielewa au vipi eh? Diamond msanii mkubwa inafahamika, sawa.
Harmonize msanii mkubwa anafahamika, wana level tofauti na wote wanakimbizana. Wa mbele anakimbilia mbele zaidi ili wa nyuma asimfanyaje, asimkute. Siku zote usisifu mbio zako, msifu na anayekukimbiza. Why? Au vipi? Ama wewe hujui kama Harmonize mpela mpela, wewe hujui?
Kwa hiyo sasa hivi Mwambino anakimbizwa.
Mpaka mimi unione niko kwa Harmonize. Harmonize mpela mpela, nakwambia ni watake wasitake. Na ukitaka kuamini kwamba yule mtoto mpela mpela, sawa? Anaposti picha yangu mimi moja tu, mi kesho naendesha gari. Yaani silipi hata 100 huyo Harmonize unamsikia. Anaposti picha yangu mimi Kibega hii moja, picha moja tu anaposti, kesho mimi naendesha gari.
Unavimba mle.
Ujue huyo mtoto superstar. Sijui unanielewa? Picha moja tu.
Lakini ajue kabisa kwamba teacher aliyomwelekeza mziki, aliyomfundisha mziki ni Diamond peke yake. Ni Diamond peke yake ndio aliyomfundisha mziki.
Tulifanya kitu kimoja bwana, hizo nongwa.
Au sio?
Hatari hiyo.
Sawa sawa. Unadhani labda kwa mwendo huu ambao unasema kwamba Harmonize anafanya vizuri kwenye mziki, labda unadhani mwaka huu unamuona wapi Harmonize?
Mwaka umeshaanza. Harmonize bado mpya. Yaani haonekani kama wa zamani Harmonize. Mwaka umeanza. Sawa. Wengine wanaonekana wa zamani. Harmonize anaonekana mpya. Kila kinachokuja kinaonekana kipya. Tayari mwaka ndo ule ule nilokuambia, mwaka huu mwaka wetu wa Makonde tuna kiki. Na hapa mjini tutaua kaza kaza tu wajaze kwenye viti we. Hatari kutisha na nume.
Walioanza kwenye mziki ni wengi, sawa, lakini tutakuja kutafuta kwamba nani aliyofanya mziki uonekane kama duka, nani aliyofanya mziki uonekane kuwa ni biashara na manufaa ya mziki yako hivi, ili upate fedha ufanye hivi ufanye hivi. Nani?
Huyu mziki ni duka sasa hivi.
Mimi nakwambia mziki ni biashara. Mziki ni biashara. Mwenye manufaa makubwa katika wasanii ambao waliokuwepo na waliotengeneza mazingira kwamba mziki unapatikana fedha ni Diamond peke yake. Bila kuwepo Diamond hakuna msanii ambaye alifanya Bongo Flava ionekane kwamba ni biashara. Mtu aliyokuja na system ya kwamba mimi ili nifanye show kwenye show yako ni milioni 10 isipungue. Sawa, usafiri usinisafirishe kwenye basi wala kwenye gari lolote dhidi ya kwamba mimi nataka kupanda ndege. Aliyokuja na staili hiyo ni Diamond peke yake. Hakuna mtu mwingine aliyotengeneza mazingira hayo. Sawa, sasa kama sio akili nyingi nini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sultani unasemaje?
Diamond hajawahi kufanya show bilioni 10. Hajawahi kufanya show bilioni 10, nakataa.
Mwambino.
Uje nikwambie kitu kimoja. Hata kama ndio unataka kumsifia mtu, lakini usimsifie sana ambao ukapitiliza. Maana unapitiliza sifa. Mimi bwana Diamond hajui mziki. Huyo Konde Boy mziki hajui. Yaani wote mziki hajui. Hajui mziki Diamond wala Konde Boy. Mimi ndo nakwambia.
Bwana unamsikiliza jamaa? Hebu ngoja unasema
Diamond hajui mziki wala Konde Boy hajui mziki.
Wewe wote hawajui.
Ya wote hawajui.
Wewe ni shabiki wa nani?
Wanajua mziki. Niambie katika hao wote wawili hao, mmoja ambaye katoa ngoma yake imeishi miaka 2. Mmoja tu. Anitajie mtu yoyote hapo kama Diamond au huyo Konde Boy ashai kutoa ngoma imeishi miaka 2.
Kama wote ni wakali, kama wote ni wakali.
Kama wakali wao, hawa si wanawakubali ndugu zao, waseme nyimbo moja tu. Maana hao wana nyimbo nyingi sana. Hata 100 zimepita. Ila katika hizo nyimbo 100 nataka itoke nyimbo hii moja inaweza kuishi miaka 2. Kama Alikiba anavyofanya. Alikiba anaimba nyimbo inaishi miaka 3, 4, 5. Au sio? Huyu Diamond katoa kopi ya Zuena. Yule mwenyewe aloimba ile Zuena, nyimbo yake inaishi. Mimi niko mdogo mpaka sasa hivi ukigonga hapa kama imetoka juzi. Diamond nyimbo yake ya Zuena imetoka juzi, ina wiki sijui ya ngapi ishapotea tayari. Au wewe unaijua nyimbo ya Diamond ya Zuena?
Bwana, ngoma ya Diamond Platnumz Zuena umeshaisahau?
Wewe ushawahi kuona kopi na dumu kuliko original? Umewahi kuona? Ushawahi kuona we kopi na dumu kuliko original? Subiri basi nijibu wewe ulomuoji ukaja na swali lako kwangu. Ushawahi kuona kopi na dumu kuliko G? Nijibu wewe. Wewe si mwandishi na una CV umetoka chuo, serikali imekupa ganda. Sasa onyesha shule ulisoma nini? Ushawahi kuona kopi na dumu kuliko G?
Labda watazamaji watoe maoni yao.
Hayuko sawa. Sijui unanielewa? Kama kopi imetoka wiki iliyopita leo imechuja, ndo maana ya kopi. Original imebaki kuwa nini? Tumemaliza kichwa chake bado kidogo. Sijui unanielewa. Huyu kuna neno kaongea huyu. Amekwambia Diamond amefanya mziki uwe na hela, kichwa chake pia ni kidogo. Sijui unanielewa. Lazima tujue zama.
Lazima tuelewe maana ya zama. Ndio maana nikakwambia tuna nyakati tatu: muda uliopita, uliopo na ujao, Mungu akipenda.
Nyakati hizo.
Hizo nyakati. Kwa hiyo unaponiambia Diamond amefanya mziki uwe na hela, huo ni unafiki. Ina maana leo hii Juma Nature kuonekana anashindwa kumiliki mabilioni na maredio kwamba mziki ulikuwa hakuna au ulikuwa una hela. Lazima utofautishe nyakati. Sijui tunaelewana?
Huyo Bakari anayumba huyo.
Ushabiki wake mwingi anayumba pia. Sijui unanielewa? Hakuna alofanya huu mziki uwe na hela zaidi ya Mwenyezi Mungu kutofautisha nyakati. Mimi nilikuwa mtoto, sasa hivi nakuwa kijana, nifikie time niwe mzee. Sijui tunaelewana?
Na wala sio Diamond Platnumz.
Sio Diamond Platnumz, wala sio Harmonize, wala sio marehemu Mzee Ngurumo. Sijui unanielewa eh? Wala sio Tupac Amaru Shakur. Mwenyezi Mungu ndo ametaka kila unaloliona linaenda sawa, Mwenyezi Mungu yupo pamoja nalo, na kila unaloliona aliendi sawa, bado Mwenyezi Mungu yupo pamoja nalo. Wewe unaniambia Diamond ndo ameufanya mziki uwe na hela, uko sawa wewe? Ye mwenyewe alikuwa anawalilia watu wambebe ili apate hela. Diamond amwalilia watu, Mwenyezi Mungu amlaze pema marehemu Ruge Mutahaba, apande Fiesta aonekane ili apate jina, apate hela.
Diamond.
Wewe unaniambia yeye ndo ameufanya mziki uwe na hela, uko sawa wewe? Uko sawa wewe?
Eti ya Diamond.
Yeye ameleta upinzani, kujitofautisha. Nataka niwe tofauti na fulani, sijui unanielewa? Sio kwamba yeye ndo ameufanya mziki uwe na nini, uwe na hela. Narudi kwa yule bwana, sijui unanielewa? Narudi kwa nani? Kwa yule bwana
Sultani, Sultani, Sultani huyo.
Anaitwa Sultani. Yes, ametoa kauli moja akasema Diamond hajui mziki, Harmonize hajui mziki. Sawa, sijui amesoma shule gani, kwa sababu shuleni tukifika tunaimba nyimbo Mungu ibariki na na na, au vipi? Sijui tunaelewana? Zile nyimbo nazoziimba pale kuna ujuzi na kutokuwa mjuzi. Anayejua ile nyimbo atafuata utaratibu wa uimbaji. Kuna kupanda na kushuka, kuna key na vitu vingine. Sijui tunaelewana? Unapozungumzia hajui kuimba, maana yake hajui key, hajui kupanda, hajui kushuka, hajui sauti, hajui sauti ya tatu.
Huyo hajui huyo.
Huyo ndo hajui. Lakini wewe watu wanaimba sauti zote wanapanga, key zinakaa, producer anafanya kazi, mixing safi, nyimbo zinaenda kuchukua tuzo. Ah, jamani tuangaliane usoni, wanataka mziki gani?
Hajui huyo.
Wengine wametoka madrasa wameimba kaswida, wengine wametoka makanisani wameimba gospel, wanakuja kuimba mziki wa Bongo Flava. Unasema hajui. Sema akufurahishi na njia anazopita yeye, swaga zake wewe uzifurahii. Wewe unafurahia swaga zako. Sawa sana baba yangu mimi sasa hivi nikiweka nyimbo ya Diamond haielewi, ananiambia nimwekee nyimbo ya Msondongoma. Zile ndo swaga zake yeye. Harmonize anajua kuimba, Diamond anajua kuimba. Kuna kitu kimoja kijana wangu Yankila anasemaga, da mwana mimi sina swaga. Unajua maana yake swaga ni nini? Mimi hapa nimevaa simple tu, sawa? Huyu mwanangu amevaa simple. Mimi nikiacha hizi sandals, nikichukua laba yako nikivaa nimenyuka. Kweli uongo?
Umetokelezea.
Yaani, nikichukua hiyo simple tu nikivaa, naingia kwa Harmonize, naingia kwa Diamond, naingia kwa rais wangu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, naingia kwa heshima na nidhamu.
Okay. Sawa bwana, tumezungumza vitu vingi sana. Naona Bakari amesha
Star Search walimfukuza Harmonize.
Bongo Star Search.
Wakamwambia nenda kalime korosho, huwezi kuimba mziki. Wakamuondoa. Ndio kitendo kile kwa sababu Diamond alilisikia hilo.
Mimi nawapenda watu ambao nyimbo zao zinaishi.
Kwa hiyo nyimbo
Mimi nasikiliza Dushelele hata leo.
Kwa hiyo nyimbo za King
Hata leo wewe unajua imetoka lini? Hiyo imetoka lini?
Shelele.
Lakini ukiniwekea leo mimi naisikiliza najua na hisia zangu kama imetoka jana.
Sawa bwana, kwa hiyo tunamaliza kwamba Diamond Platnumz hana chochote, au sio?
Msanii tu kama wasanii wengine, amepata nafasi ya riziki, amshukuru Mungu basi.
We mama we, vinapanda bei kila siku vitu vina anyokie. Blood Key hapa unaangalia PTVTanzania original sniper. Mumbai.